Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu tena kwa ajili ya wakati huu ambao tutapata kutafakari katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 na mstari wa 97 mpaka 105. Tutasoma alafu tutapata tafakari kwa ufupi. Neno la Mungu linasema hivi: sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Nina ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nitii neno lako. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu, kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu, mwanga wa njia yangu. Ndiyo, tutapata tafakari yetu kutokea katika hii mistari, kuanzia mstari wa 97 ambapo anasema sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Tunapata himizo au msisitizo wa sisi kama watumishi wa Mungu au watu tunaompenda Mungu kuwa na taratibu au kawaida ya kuitafakari sheria ya Bwana. Sheria ya Bwana ndiyo neno la Bwana, sheria ya Bwana ndiyo neno lake ambalo limeandikwa, kwa sababu Mungu wetu ni mfalme. So tunaposema neno lake, neno lake ni sheria. Neno lake analolisema hilo ndiyo sheria yake, kwa sababu wafalme katika midomo yao kumejaa sheria. Analosema mfalme linapaswa kuwa hivyo, linapaswa kutekelezeka, linapaswa kutendewa kazi, kwa sababu hilo ndiyo sheria yake. Neno la Mungu tena linatufundisha kwa maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Naona neno la Mungu linakupa hekima, linaachilia hekima, linaachilia utendaji wa busara kuliko hata adui, kwa sababu mara nyingi kunapokuwepo na adui watu wanajifunza, lakini neno la Bwana linaachilia hekima. Ndio maana tunaona sema ninayo siku zote, ninayo hekima hiyo siku zote, ndio maana ninakuwa na hekima kupita adui zangu. Sema ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kumbe ukitaka kuwa na akili kuliko wakufunzi, kuliko walimu wako, kuliko watu wako, zitunze, zitafakari, zifikiri sheria za Bwana, zifikiri shuhuda za Bwana, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Shuhuda ni kitu gani? Shuhuda ni yale yote ambayo Bwana amekuwa akifanya, ni yale yote ambayo yanaonyesha utendaji wa Bwana kwenye maisha yako. Lakini kama hivi tunavyoyatafakari na kuyaona kwenye neno la Bwana, tunamuona Bwana akiponya, tunamuona Bwana akithibitisha neno lake katika utendaji wake, akiokoa, akibadilisha maisha, akifanya viwete kutembea, akifanya vipofu kuona, akifanya waliokuwa hawasikii viziwi wakasikia, akifanya waliokuwa mabubu wakaongea, akiinua waliokuwa wadhaifu na wanyonge, akitutia nguvu katika kila siku, akitupa uzima na kutuachilia hatua mpya kila siku na kila saa. Kwa tunapokuwa tunafikiri na kutafakari haya yote, ndipo tunaanza kupata akili kuliko hata wakufunzi, kupata akili kuliko wakufunzi. Lakini neno la Mungu linaendelea kutufundisha kwa ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Umekuyashika mausia ya Bwana kunakupa ufahamu kuliko wazee. Tunajua wazee wanajua mambo, tambua mambo mengi kupitia historia au kupitia uzoefu wao wa maisha, lakini kwa kutafakari neno la Bwana unakuwa na ufahamu kupita wazee. Unakuwaje na ufahamu kupita wazee? Kwa sababu Roho wa Bwana anakuwa amekaa ndani mwako. Roho wa Bwana anapokaa na kuketi ndani mwako, anakusaidia, anakufanya kuwa na kwa sababu yeye, moja ya sifa yake, Roho wa Bwana anayajua yote. Kwa akikaa ndani mwako, kwa sababu anayajua yote, Anajua yaliyopita ya kale, anajua yaliyopo sasa, lakini anajua hata yale yajayo. Kwa sababu anajua yote na amekaa ndani mwako, anaanza kukupa hiyo hekima, anaanza kukupa huo usaidizi wa kutambua mambo. Kwa katika utambuzi wako unajikuta unakuwa na ufahamu kuliko hata yale ambayo wangeweza kukwambia wazee peke yake. Kwa unakuta hekima ya Bwana inakuwa kubwa kwako kuliko hata ungetegemea mambo ya wazee. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza katika hii Zaburi, anasema nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nitii neno lako. Nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya ili nitii neno lako. Kwa kutii neno la Bwana unaiepusha miguu yako na kila njia iliyo mbaya. Kuepusha miguu yako na kila njia iliyo mbaya kuna kufanya kuna kusaidia kuendelea kulitii neno la Bwana. Utajuaje hii ni mbaya na hii ni sawa? Kutokana na nuru inayokuja na neno la Bwana. Neno la Bwana linaleta nuru. Neno la Bwana kulitafakari kwake kunakupa nuru katika ufahamu wako. Kwa katika kulitafakari neno la Bwana unapata nuru. Kwa hiyo nuru inaanza kukujalia, kukusaidia kujua njia mbaya na nia njema. Kwa kulijua neno la Bwana kutakusaidia kuijua njia iliyo njema. Lakini jambo lingine sema, sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe mwenyewe umenifundisha. Kwa kujua neno la Bwana hautaepushwa na hukumu zake, kwa sababu Bwana ndiye anayekufundisha. Bwana akikufundisha, kwa sababu amekufundisha mwenyewe, basi utakwenda katika njia zake sawa sawa na matendo yake. Lakini jambo lingine ambalo tunaliona, anasema mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Naona mausia ya Bwana kwa maisha ya mtu ni mazuri ajabu, ni matamu kupita asali. Tunajua watu wengi wangetamani kuwa asali ni kitu kizuri, asali ni kitu chema, lakini mausia ya Bwana yanakuwa ni matamu kuzidi asali. Mausia ya Bwana ni matamu kupita asali. Lakini jambo lingine ambalo tunajifunza katika hii Zaburi ya 119 na mstari hapa ya katikati, tunajua jambo lingine, kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndio maana naichukia kila njia ya uongo. You see, kwa mausia ya Bwana unajipatia ufahamu na kuichukia kila njia ya uongo. Lakini amemalizia jambo la msingi sana katika mstari wa 105, anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Naona katika njia yako unahitaji sana kuijua njia ya Bwana. Katika maisha yako unahitaji sana kutambua neno la Mungu, kwa sababu kwanza ni taa ya miguu. Tunajua unapotembea katika giza unaweza, ni rahisi sana kujikwaa, lakini unapotembea katika nuru ya neno la Bwana ndipo ambapo unakuwa na urahisi sana wa kupita katika njia ambayo Bwana ameziweka kwako. Basi ndugu yangu, mpendwa wangu, ninakutakia wakati mzuri na tafakari njema. Pata muda ukitafakari neno la Bwana, pata muda ukijua mapenzi ya Mungu katika kupitia neno lake. Hakika utakuwa ni jambo la baraka na la kupendeza sana. Ninakukaribisha tena hapa Gospel Stewards TV. Karibu ukifuatilia na kujua yale ambayo Bwana anaendelea kutuachilia kwetu. Bwana akubariki na Bwana akutunze. Amen, amen. Na subscribe hapa kwenye channel yetu ili uendelee kujifunza. Amen. Barikiwa sana.